Mama karibu, Mama Mariam Mwinyi karibu, karibu Zanzibar Maisha Bora Foundation, karibu katika shughuli yetu ya ufunguzi wa ofisi mpya, lakini pia
Sio kidogo, makofi kwa wingi. Ofisi yetu rasmi imefunguliwa. Zoezi letu la kwanza la ufunguzi wa ofisi limekamilika.
Na shughuli ambazo tunazifanya. Ukiona katikati hapo ni picha ya wewe na Mheshimiwa Rais wakati mnazindua strategic plan ambayo ndio imetusaidia kutuongoza mpaka kufika hapa tulipo sasa hivi katika kuhakikisha tunafanikisha maono yako, lakini shughuli za taasisi. Lakini pale juu kuna picha ya matembezi ambayo tunafahamu wewe uko passionate sana na zoezi hilo la kutembea na kuhamasisha afya bora, lakini pia kuhamasisha tabia ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya na maofisa na kidogo seniors kwa ajili ya ku maintain space. Unaona space ni ndogo kidogo, lakini tutajitahidi kuweka sawa.
Siku ya leo ni muhimu sana kwangu na kwa historia pia ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kwa sababu ya kumalizika kwa term ya bodi ya kwanza ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Kwa kweli nilichagua watu walisimama na mimi. Kwa kweli anasema asanteni, sina maneno ya kuyasema, lakini msione vinaelea, vimeundwa. Walisimama, wakashauri, wakasimamia management kwa kila hali. Kwa hiyo nasema asanteni sana sana, na niseme nawatakia kila la heri wale waliomaliza muda, na niwaombe sana waendelee kuwa wanatusemea kuhusu Zanzibar Maisha Bora Foundation kama makamu mwenyekiti alivyosema, kila wanapokwenda wawe wanatufikiria opportunities zinazopatikana, ushauri tunawakaribisha. Leo tumefungua ofisi yetu mpya. Tulikuwa tuko kwenye ofisi ambayo iko Ikulu, ambayo tuseme tunafadhiliwa, lakini tukatamani tutoke kwenye mazingira yale tuwe kwenye mazingira neutral, niseme ya kawaida. Kwa hiyo hapa tunaamini ni ofisi ambayo iko accessible kwa watu wengi,